Away from Cyrus Jirongo, we move on now to a man who trended on social media when a video of him carrying the carcasses of a python and a dog on his bicycle in Siaya County were posted 2 days ago. 52-year-old Charles Otieno Osore went to report a case at the Sigomere police station after the constrictor attacked and killed his dog. Osore shared his plight with Citizen Television, as told by Safin Achieng Ouma.
In Madungu area, Siaya County, we find Mzee Charles Otieno Osore, the hero of Luoka village, a title he acquired a few days ago following his encounter with a python which had invaded the peace at his homestead on Sunday and killed his dog. The 52-year-old never imagined he would hit the headlines until a chilling video of him carrying carcasses of a python and his dead dog on his bicycle, determined to report the dead snake to the police, went viral.
Hapana, naenda kuripoti kwa polisi. Wakulipe, si ndio? Eh, hapana. Unaona hii mbwa ndio inaangalia mali yangu nyumbani.
Masira Chundao, as he fondly referred to his dog, was not only his best friend, but his security assistant, guarding his farm against destruction by monkeys.
Hiyo mahindi ndio natoa hapo naenda nauza, ama saa zingine napeleka kwa shule, mtoto wangu anaendelea kusoma. Sasa saa hii nitafanya nini?
Kama nyani iogopange wa mama, hata ukifukuza inakuangalia, lakini kama uko na hizo umbwa at least wanaweza ogopa na wakimbie.
But how exactly did he tackle the big constrictor snake?
Nikaingiliamo na panga hapo na hapo, sikuzubaa nayo. Juu ni ile hiyo chatu usipoiangalia vizuri, hata wewe pia inaweza kupita na wewe. Ilibidi nikabiliane nayo vile inawezekana kimwanaume. Ile vita ya kufa ni kuue.
This is not the first time for Mzee Osore to tangle with the big snakes.
Nimeshaua karibu chatu tatu. Ingine niliua last year na ingine niliua hii mwaka hii nimeua mbili.
Enough was enough, Osore says. This time he was adamant on getting justice, prompting him to report the matter to Sigomere Police Station.
Kituo cha polisi chenye niliingia ya kwanza ilikuwa Madungu Police Post. Polisi wa Madungu walikataa shughuli zangu, wakaniambia mimi ni wazimu, nitoroka hapo niende huko Sigomere.
The Kenya Wildlife Service has confirmed that it has initiated the process of compensation for Mzee Osore, but urged locals to desist from taking the law into their own hands.
This is a valid case. A snake is found in the third schedule of our Wildlife Act, so the Mzee qualifies for payment. We don't advise claimants or affected parties to kill the wildlife. This animal could have even attacked him and killed him just in the name of saving a dog. But it would be much easier if he reported to us for us to capture the animal from his homestead.
For now, the residents decry the increasing cases of human-wildlife conflict and demand immediate action by KWS.
Kuna time ukikuja mwendo wa saa 4 hivi jua ikishatoka, unapata chatu zimetoka na watoto wao wanaota jua hapa chini. Ukifikia zinakimbia zinaingia kwa hiyo shimo.
Safina Achieng' Ouma.